Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Option imekuwa kupiga na Aishi Manula ana udhibiti kiurahisi.
Tia kwenye gamba ule mpira wa Bernard Morrison BM3 anafanikiwa kumtambuka mtu hapa. Bernard Morrison atafanya nini? Bernard bado hajaamua. Bernard Morrison ingia ndani kule, lakini anafanyaje? Mwamuzi anasema ni mpira wa faida kwa Simba. Tafsiri yake ni kwamba aliangushwa Bernard Morrison. Matumizi makubwa ya nguvu. Wameshaanza Simba haraka haraka, weka ndani kule, Luis Jose Miquissone. Wachezaji wa Azam wanamzonga mwamuzi wa kati hapa. Mashabiki wa Simba wanachizika huku. Ahmed Arajiga anasema twendeni kati, imeisha hiyo mwanangu, na anakwenda kutoa kadi nyingine ya njano kwa Bruce Kangwa Amarush. Hawaridhishwi kabisa na kile ambacho kinatokea.
George Lwandamina anabaki na mshangao kwa dakika ya 90, mchezo ambao ulionekana kuwa mgumu. Bado anasisitiza ngoma ni kati. Walianza mapema Simba, wakati Azam bado wanaulizana, akaruhusu Arajiga wacheze. Jose Luis Miquissone akajiweka kwenye nafasi, wakati huo Matias Chigonya amestuka, amekuja kustukia, anaona mpira uko kwenye net.
Kwa kutinga katika hatua ya fainali.
Aise, nashukuru Mungu, nashukuru sana na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mchezo ulikuwa mgumu, goli limepatikana dakika za mwisho. Unafikiri hasa shida ilikuwa wapi?
Tumekutana timu zote nzuri kwa kusema kweli kwamba Simba, lakini kwamba saizi tunajiandaa na mchezo wa ligi ambao tunacheza tarehe 3. Kwa hiyo kuna maandalizi yake ambayo tutajiandaa. Kwa hiyo mimi naomba tu wana Simba wote waweze kujitokeza siku ya tarehe 3. Mimi na imani tutapata matokeo.
Furaha yako kucheza katika kiwanja cha nyumbani Erasto?
Kwa kusema kweli kwanza napenda kuwashukuru sana wangoni wenzangu wote ambao wa kunyumba ambao walijitokeza leo hapa kwamba wameweza kutupa support kubwa sana.
Wako nyuma.
Yaani wamenipa support kubwa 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 sana. Yaani sina cha kuwalipa, lakini nawashukuru sana kwa hii kitu walichokionyesha ni kikubwa sana. Kwa hiyo mimi na imani na deni kwao, lakini tuombe Mwenyezi Mungu atujalie tutafanikisha. Kwa hiyo nawashukuru sana wanasongea wote.
Nyoni ulikuwa nje wakati bao linapatikana, kwa uchache tunaweza kuzungumziaje lile bao?
Goli zuri, goli zuri. Kitu kilichotokea ni umakini kwamba sisi tuliongeza umakini zaidi na tumeweza kupata goli.
Asante.
Mmepoteza hatua ya nusu fainali, unalipi la kuambia wana Azam?
Nachoambia ndo mpira imetokezea. Ndio wenzetu wameanza haraka, lakini natakiwa na nyinyi vitu hivi mseme. Mpira faulu umetokea nje, mtu kaanza ndani ya boksi, naruhusiwa na kwa goli. Vitu hivi nataka na nyinyi ndio wawazi mviseme. Msipovisema nyinyi mkiweka mapenzi mbele, tutarudi nyuma kila siku.